Whatever umepitia kutoka kwako kwenye label ya WCB, yawezekana ndio ambayo labda inapelekea bado tuko na Mac Voice Next Level pale, even though uliwahi kuzungumza ya kwamba kuna vitu ambavyo wanafanya nje ya makubaliano na label, lakini bado unaendelea kumsupport kama mdogo wako.
Yeah. Mac Voice mi namkubali sana na nampenda sana mdogo wangu. Nachoweza kusema ni kitu kimoja tu kwamba mi kaka yake na simchukulii sana katika mambo ya biashara au na nini na nini, kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka kwenye label.
Yeah.
So kuna namna ambavyo maybe nilikuwa treated, I cannot do the same. Kitu kama mimi sikukipenda pia na mimi naweza nikafanya kitu, siwezi kufanya the same stuff kwa mtu mwingine.
Yeah.
Licha ya kwamba unajua hizi kampuni zinakuwa so, unakuwa so mtu mmoja, mnakuwa watu wengi ambao mpo kwenye kampuni na kila mtu ana maamuzi yake. Anytime ambapo Mac Voice atakuwa yuko tayari kurudi kufanya kazi, aachie project, afanyaje, ofisi ipo, Next Level ipo, anaweza kaja anytime.
Oh yeah.
Yeah, he just went silence na I tried to kumtafuta, nimejaribu kuwapigia watu wake wa karibu.
Reach out.
Last time nafikiri alikuwa jirani na Lukamba, nilimpigia Lukamba, akaniambia na namba mpya bwana, nikasikia pia yuko Kenya sijui.
Yeah.
Wow.
Lakini nadhani yeye hana shida na mimi, na mimi sina shida na yeye, lakini mimi napenda sana mtu afanye kitu kwenye zone yake akiwa free.
Yeah.
Kwa sababu hii muziki ni masuala ya mood na akili.
Mhm.
Ehe, kuna ndio maana ukuta wasanii wa nje, Adele anaweza kaa miaka 5 hajatoa project,
Ni kweli.
Mhm.
hajaposti, hajatoa project, na akaja akatoa watu wakapenda. So tusiwe na zile mindset kwamba lazima uachie ngoma kila siku, utoe ngoma kila siku. Mtu akihitaji ku cool down, unampa space.
Yeah.
Lakini kulikuwa kuna story kwamba kuna mkwanja ambao pia Mac Voice alikuwa anataka kulipa ili na yeye aweze kutoka Next Level.
So kweli.
Na ndo sababu iliyofanya akaanza kufanya hizo show zake za chaka tu chaka kwa ajili ya kuweza kukusanya huo mkwanja kwa ajili ya kuja kulipa.
Sasa it's impossible kwa sababu ukiwa unatoka kwenye label huwezi ukasema eti ngoja nikakusanya hela niwalipe, kwa sababu ukikusanya hela sasa si ndio mnakusanya wote. Huwezi ukasema utakusanya hela na biashara ni yenu wote. Maana inakuwa ni ngumu. Yaani huwezi ukasema eti nakusanya hela ili nikulipe, wakati ukikusanya hela tunakuwa tunakusanya unaelewa point yangu?
Inabidi ije ifanye makato. Yeah.
Of course kwenye mikataba kuna namna ya kununua zile rights.
Right, yeah.
Kununua rights hiyo zipo kwenye mikataba yote.
No, yeah.
Kununua rights zako hiyo inaeleweka.
No.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Lakini pia Mac Voice hatujawahi kuwaga na hiyo conversation ya yeye kununua rights au yeye kujitoa.
Mhm.
Hapana, hatujai kuwa na hiyo. Yeye mwenyewe tu alianza tu michongo yake, anaenda huku namuona kule namuona huku.
Bila taarifa.
Of course simu apokei, aongee na mtu yoyote.
Damn.
No.
Na hakuwa na manager Next Level.
Yuko na dunia yake nyingine. Ana timu yake, ana kijiji chake ambaye anazunguka nayo.
Ambayo anazunguka nayo.
Mameneja zake.
No, I'm sorry. I know it's not funny, lakini it's funny at the same time. Sababu ni kijana mdogo ambaye tayari amepata hiyo opportunity. Unajua kuna vijana wengi mtaani wana talents kubwa
Opportunity, yeah.
Of course sijaongea, speaking about new talent, tuko na msanii mwingine ambaye hatari sana.
sana.
Oh yeah?
Oh yeah?
Yeah.
No signee, no member.
New member.
Yeah.
Noma sana, hatari sana.
No, yeah.
Dogo mkali sana, anajua sana.
Anakuwa introduced lini?
Soon.
Oh yeah.
Yeah, kila kitu kipo tayari, ma sijui photoshoot, sijui album, EP, everything is ready. So
Okay.
Okay.
nadhani so muda mrefu tutamtambulisha na watu
Mhm.
Yeah, but what made you kuwa na huo moyo tena wa kufanya hivyo?
wataelewa kipaji chake.
Kwa sababu we're talking about Mac Voice ambaye kiukweli ana disappoint ukisikiliza story kama hizo, si ndio?
Yeah. Yeah, kweli.
Na mtu akavaa viatu vyako.
Yeah.
So hiyo nguvu umepata wapi tena?
Kutoka kwako it's a blessing. Kwa sababu pia na yeye anasaidia watu wengine. Kuna watu wengine na familia zao, mtu mwingine anasaidia mama yake, anasaidia ndugu zake, anasomesha wadogo zake kupitia tu ile talent yako. Imagine mimi nimeingia hapa na watu wangapi?
Yeah.
Mhm.
Na watu wana maisha yao, lakini wanaweza kupata chochote kitu kupitia mimi. So blessings zinakuwa ni nyingi na ni vizuri sana kushikana mikono, kwa sababu kuna watu wengine mtu ana talent na ile talent yake yeye ndo msaada wa maisha yake na ndugu zake.
Mhm.
Kwa ukiweza wewe kumsaidia, maana yake umesaidia generation.
Umeokoa familia nzima pale.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo hatufanyi kwa sababu tunataka sifa na mimi na msanii. Unafanya kwa sababu unamtengenezea njia mtu mwingine.
Njia ya.
Hata Mac Voice angekuwa hawezi kwenda Tarime au aende sehemu fulani akaperform alafu Ile ni riski anapata ambayo pia naye inamsaidia in one way or another.
Sure.
Umeelewa? Sijui ni kwenye ukija kwenye mindset ya biashara it's not right kwa sababu anatoka kwenye mikataba, lakini nachukulia kama mdogo wangu. Na ujue kila chochote mimi nafanya. Unaona ile clip wanasema ya Chaka tu Chaka kama alikuwa kaka sehemu sio anasema kwenye banda la nini?
Yeah. Kama zizi.
Nilifuatilia pale, pale ni wale watu ni wa madini. Niambia ni watu wa madini, ni watu wa migodi. Walimpa hela nzuri tu.
Wale wana vibunda wale.
Njoo tuimbie mdogo wangu. Alichukua mlima mzuri tu. Clip ilikuwa nzuri lakini malipo nadhani
Yeah. Yalikuwa mazuri.
Yalikuwa mazuri.
yalikuwa mazuri. So
Yeah.
Yeah.
it's not bad.